Tusikilize fungu kuu linalopatikana katika kitabu cha Marko sura ile ya kwanza mstari wa 15. Imeandikwa akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuamini Injili. Bwana abariki neno lake katika jina la Yesu, amina. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, jina lako na litukuzwe sana katika masaa ya usiku wa leo. Asante kwa namna ya kipekee jinsi ambavyo umekubali kwa nafasi hii ya siku nyingine tena tuweze kuisikia sauti yako. Baba, tunakualika ukaseme pamoja nasi. Tunajua ya kwamba kutwa nzima tumetanga mbali na mapenzi yako, lakini mbele zako twaja ututakase na neno lako lituongoze katika kweli ya uzima wako, ili siku utakapokuja nasi tuweze kustahili kuwa miongoni mwa warithi wa ufalme wako. Asante kwa kuwa Yesu unakwenda kunena nasi, kwani tumeomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Bwana awabariki sana kwa huduma ya uimbaji, lakini pia Mungu na atubariki kwa kuweza kufika kwa siku ya leo pia. Ni dhahiri ya kwamba kuna maneno huwa yamezoeleka yamezoeleka, lakini ni ukweli usiopingika. Kuna maneno kwa mfano, mtu anasema kwamba kuna wengine hapa wangetamani wawepo lakini hawapo, si ndio? Ni mimi na wewe ni kwa neema ya Mungu. Lakini kuna maneno mengine anasema, jamani, hivi tulivyo si kwa mapenzi yetu, si ndio? Ni lugha ambazo zimependelewa sana kutumika mara kwa mara, lakini ni ukweli usiopingika ya kwamba ni kwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na somo linalosema ufalme wa Mungu umekaribia, tufanye nini? Tukae namna gani? Tuchukue tahadhari ya kwamba muda wote historia ya dunia inapofungwa, yapo matokeo ya aina mbili. Kuna wale watakaohesabika kuwa ni miongoni mwa warithi wa uzima wa milele, na kuna wale ambao watakuwa ni miongoni mwa wanaoukosa ufalme wa milele. Sasa ndiyo maana tunaambiwa ya kwamba tukae chonjo, tuwe na tahadhari. Na siku ya kwanza tulijifunza uhusiano uliopo kati ya ufalme wa Mungu pamoja na ukweli kuhusiana na nini? Na maandiko matakatifu. Lakini pia jana tukajifunza juu ya uhusiano uliopo kati ya ufalme wa Mungu pamoja na nini? Na ukweli kumhusu nani? Mungu. Na leo tuna somo linalosema ufalme wa Mungu na ukweli kuhusu uumbaji. Ufalme wa Mungu na ukweli kuhusu uumbaji. Jana tumejaribu kujifunza habari za uumbaji kama miongoni mwa vielelezo au ushahidi unaoshuhudia uwepo wa Mungu wa mbinguni, kwamba kupitia vitu ambavyo vimeumbwa kwa mikono ya Mungu, vitu asili ambavyo tunaviona leo hii, kuanzia dunia, mbingu na vyote vilivyomo ndani ya dunia ambavyo tuna uwezo wa kuviona kwa macho yetu, lakini na vile ambavyo hatuna uwezo wa kuviona kwa macho yetu, lakini tunavisikia na kuamini uwepo wake. Vyote hivyo vinashuhudia uwepo wa nani? Wa Mungu. Lakini leo tunapaswa tuuchimbe uumbaji. Ni kwa nini tunajifunza kuhusiana na uumbaji? Fungu letu elekezi ni Zaburi mstari ule wa 33, sura ya 33 mstari ule wa 6, tutasoma na mstari wa 9. Hii ndio fungu elekezi katika somo letu la leo, kwamba ufalme wa Mungu na ukweli kuhusu uumbaji. Ni dhahiri ya kwamba Mungu amekusudia tuweze kuwa na ufahamu juu ya mambo haya kwa sababu yanakuwa na utatanishi. Kuna contradiction kidogo katika swala la uumbaji, kwa sababu zipo nadharia ambazo zinazungumzia uumbaji lakini haziukiri uwepo wa nani?
Wa Mungu. It's like a partial creation and not real creation. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanakuwa na kukiri existing of something, yani kitu kilitokea katika uwezo usiokuwa wa kibinadamu, lakini wanashindwa kukiri uwezo huo ambao sio wa kibinadamu ni uwezo wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungu hilo aliyepata tu anaweze kutusomea.
Nasema, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika,
Ndiyo, ni kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika
na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa cha nani? Anasema ni kwa kinywa cha Bwana mbingu na nchi zilifanya nini? Kwa neno lake Mungu alitamka mbingu na ikawa. Kwa neno lake Mungu alitamka nchi na ikawa. Kwa neno lake Mungu alitamka mimea na ikayota katika ardhi. Kwa neno lake Mungu alitamka mianga au tunasema jua na mwezi vikafanya nini? Vikatokea. Ni kwa neno lake Mungu alitamka ndege, wadudu wakafanya nini? Wakatokea. Ni kwa neno la nani? La Mungu. Mbingu na nchi zilifanya nini? Zilifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu alipotamka na vyote vikawa, na ndipo anapomaliza shughuli yake ya uumbaji, dunia anaitoa katika mikono yake ikiwa imetakasika, ikiwa ni safi, ikiwa ni dunia inayopendeza, ikiwa ni dunia inayovutia. Maana ni katika kutamka Mungu alitamka vitu vyote vikawa. Mimea na maua mazuri ambayo leo tunayafurahia na kuyapenda na kunusa harufu zake na kuona ni ya mvuto. Na leo hii wamegeuza maua kuwa ni zawadi. Hadi kuna mtu aliimba ya kwamba anampelekea Yesu zawadi ya namna gani? Ya maua. Huo wimbo si unafahamika eh? Anampelekea Yesu zawadi ya maua. Lakini hayo yote ni kazi ya mikono ya nani? Ya Mungu. Na hatimaye Mungu ananiumba mimi na wewe, akamuumba mwanadamu kwa makusudi maalum. Mungu alipoiumba dunia aliumba katika hali ya kupendeza. Ilikuwa na milima mizuri inayovutia, ilikuwa na vilima vidogo vinavyopendeza, ilikuwa na maua safi ambayo hayajaathiriwa na jua, ilikuwa na tambarare nzuri ambazo hazikuwa na miteremko mikali kama ambavyo tunaiona hivi leo. Maana ni baada ya gharika ndio unaona hata taswira ya milima inabadilika. Lakini hapo mwanzo haikuwa ya namna hiyo. Ilikuwa ni milima inayovutia isiyokuwa na hali ya kumkera mwanadamu anapoitizama au kuihofia, kwa sababu Mungu aliweka katika hali ya kupendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu anapomaliza shughuli yake anasema, na tazama kila kitu Mungu alichokiumba kilikuwa ni cha namna gani? Ni chema. Sio chema tu, anamalizia ni chema sana. Yaani hilo neno sana lina maana kubwa kiasi ya kwamba haitoshi kuielezea. Mbingu na nchi alipomaliza kuviumba Mungu na kila kitu, anasema na tazama kilikuwa ni chema sana. Ule uzuri ulipotea baada tu ya mwanadamu kuanguka dhambini. Na hapo ndipo chanzo cha historia mbaya ya ulimwengu. Kabla ya hapo hapakuwa na historia mbaya ya ulimwengu, hapakuwa na historia tofauti ya ulimwengu, palikuwa na historia nzuri. Na ndio maana hata Mungu alishawishika kutembea katika dunia aliyofanya nini? Aliyoiumba, akatembea. Lakini unaona baada ya dhambi Mungu mwenyewe hashawishiki kutembea, maana akitembea sisi viumbe ambao tunanuka dhambi, tuna asili ya dhambi, hatutaweza kufanya nini? Kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu anasema ya kwamba tuliumbwa kwa taswira ya Mungu, na Mungu amekusudia mimi na wewe tuweze kubeba taswira yake kwa namna ifuatayo. Mungu alipomuumba mwanadamu anampa mamlaka ya kutawala vyote vilivyoko wapi? Duniani. Kila ambacho mwanadamu alikiweza kukiona leo hii tumepewa ruksa ya kukitawala. Na hapo Mungu anajaribu kummegea mwanadamu kama kiumbe cha pekee, na ufahamu Mungu aliyotupatia ni tofauti na ufahamu wa viumbe vingine vyote.
Ndiyo maana akatupa nafasi ya kutawala, lakini tulipoitumia vibaya, sasa uumbaji unaanza kugeuka taswira hadi ya kufikirika ya kwamba si kazi ya Mungu, bali ni kazi ya nadharia au ya vitu fulani fulani ambavyo vinatokea. Mungu amekusudia kuruhusu uumbaji uweze kutokea kwa makusudi maalum. Yapo mazumuni ya uumbaji, na kwa sababu nadharia zinajaribu kuzungumzia kwamba dunia iliumbwa kwa muda wa miaka 6,000, wengine nasema mamilioni, si ndio nadharia zinavyosema eh? Lakini Biblia inaniambia mimi na wewe ya kwamba uumbaji wa vitu vyote tunavyoviona duniani, si mwanadamu, si wanyama, si ndege, si wadudu, si mimea, si milima, si maji, unaona vitu vyote vya maji na kila unachokisikia duniani kwamba ni kazi ya mikono ya Mungu, kilikamilika kwa muda gani? Siku 6. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo nadharia ya kwamba kuna miaka 6,000, kuna miaka mamilioni na mabilioni yaliyotumika katika utengenezaji na uumbaji wa dunia, hapana, Biblia inakataa. Na inakataa, na Mungu anaweka fundisho hapo, ni baada ya uumbaji tu. Katika siku 6 alipomaliza na kuona kila kitu kimekuwa chema, anasema siku iliyofuata, siku ya 7, Mungu anaamua kufanya nini? Kupumzika. Mungu anastarehe, na kusudi lake lilikuwa ni kunifanya mimi na wewe tutambue kazi hii kubwa aliyoifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu katika kupumzika kwake amekusudia tuweze kutambua ya kwamba si hivi vitu havikutokea tu ili mradi, havikutokea kutokea popote tu, isipokuwa kuna aliyeweza kufanya kazi hiyo, na ni Mungu muumbaji. Kuanzia siku ya kwanza hadi ya 6 Mungu alifanya. Na makusudi ya uumbaji ni yapi? Kusudi la kwanza kabisa la uumbaji ni kudhihirisha ya kwamba kuna utukufu wa Mungu zaidi ya vitu vyote tunavyoviona. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la kwanza ni kuthibitisha utukufu wa nani? Wa Mungu. Na Zaburi 19 mstari wa kwanza hadi wa 4 inashuhudia jambo hilo, kwamba katika kutahamaki na kutizama vitu hivi tunabaki kusema ni kwa utukufu wa nani? Vitu hivi tunavyoviona tunapaswa kumrudishia sifa na utukufu Mungu, kwa sababu Mungu ndiye ambaye amefanya. Ndiyo kusudi la kwanza la uumbaji. Na kusudi la pili, Mungu anajaribu kutukumbusha wanadamu kwamba ni kupitia uumbaji tunapaswa kutambua yeye ni Mungu wa muumbaji na hakuna miungu mingine. Yaani kumtofautisha Mungu pamoja na miungu mingine. Tunajifanyia sanamu nyingi na miungu ambayo tunaijua sisi, lakini ili kutofautisha miungu mingine pamoja na Mungu, Mungu anaamua kutoa fundisho la uumbaji tuweze kutambua ya kwamba vingine vyote hivi tutakavyovitumaini hivyo tumevitengeneza sisi na havina uwezo wa kutuongoza wala kutusaidia chochote, lakini ni vitu ambavyo Mungu mwenyewe aliyesimama ndiye ana uwezo na mamlaka juu ya kila kitu, maana ndiye amekiumba. Sasa tunapogundua ya kwamba hakuna miungu inayoweza kufanya chochote isipokuwa ni Mungu, hapo tunakiri kuwa Mungu ndiye ametuumba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanadamu tunapaswa kutambua Mungu ndiye muumbaji, na hivyo sisi tunapaswa kumwabudu yeye na sio miungu mingine, kwa sababu kama tutakiri tumeumbwa, tunakiri kumtukuza na kumtumikia muumbaji wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo leo tunakiri kuwa Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hivyo hivyo tunakiri ya kwamba yeye ndiyo kiongozi wa nchi gani? Tanzania. Na ana uwezo wa kusema lolote juu ya Tanzania, maana katiba inamruhusu. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa makusudi makuu mawili. Moja ni kudhihirisha na kuthibitisha utukufu wake, lakini pili ni kumtofautisha Mungu na miungu mingine. Maana mwanadamu hakutokea, bali ni kazi ya Mungu. Mimea haikutokea, bali ni kazi ya nani? Ya Mungu. Wanyama hawakutokea, bali ni kazi ya Mungu. Wadudu hawakutokea tu, bali ni kazi ya Mungu. Na hivyo kwa kutambua hayo tunajua ya kwamba sisi sote tunaye Mungu muumbaji wa mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nadharia za kwamba kuna utokeaji wa vitu hizo ni za uongo. Naomba niseme katika umuhimu wa uumbaji, na ndiyo hapa kuna kiini sasa cha somo, kwa sababu tumeshatambua kwamba Mungu ndiye muumbaji na Biblia yote inathibitisha kuanzia Mwanzo mstari wa kwanza. Mungu anapoanza kuumba anazungumza juu ya historia nzima ya kazi aliyoifanya kuanzia siku ya kwanza hadi ya sita alivyomaliza. Sasa katika kutambua huko, kwa nini Mungu aliumba? Anasema jambo la kwanza, umuhimu wa uumbaji ni kuweza kuweka kinga dhidi ya ibada ya sanamu. Na hii tunaipata katika kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 16 mstari wa 24 na hadi wa 27, na hata Isaya 40 mstari wa 18 hadi wa 26, ya kwamba inatuwekea kinga dhidi ya ibada ya sanamu. Kwa namna gani? Mungu kwa kutufahamisha uumbaji, kwa kutambua swala la uumbaji, jinsi historia ya dunia ilivyo mpaka historia ya kila kitu kilichopo duniani, inatutambulisha ya kwamba tunapaswa kumwabudu yeye aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, sio sanamu ambazo ni kazi ya mikono ya mwanadamu visivyoweza kufanya chochote katika ulimwengu huu, kwa sababu tunaviabudu isipokuwa sisi wenyewe ndio tumevitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ninukuu nukuu hii hapa ya maneno haya, nitayatumia tu. Kuna mtu mmoja aliwahi kuuliza ya kwamba, ilikuwa sio mtu, nadhani kuna watu wamewahi kuangalia tamthilia, sio ni movie hiyo inaitwa Bongo Movie ya Devil Kingdom, si ndio? Mnasikia? Kama hujaiangalia labda uliwahi kuisikia. Naomba nitumie mfano huu. Kuna bwana alijaribu kumuuliza Kanumba ya kwamba can your God create something powerful than him? Hilo swali lilikuwa gumu, kwamba Mungu wako anaweza kutengeneza kitu chenye nguvu zaidi yake. Ndio tafsiri ya leo. Yaani wewe mwanadamu, mimi na wewe tunatengeneza sanamu. Lipo kundi kubwa linaabudu sanamu ambayo hata haiwezi kutembea kama mimi ninavyotembea. Wakati fulani haiwezi kuzungumza kama mimi ninavyofanya nini? Ninavyozungumza. Wakati fulani haiwezi hata kutoa pumzi kama mimi ninavyoweza kupumua. Lakini hiyo hiyo ndio ninaipa heshima na kuitukuza eti sawa sawa na Mungu. Hicho kitu kinawezekana? Yaani ni sawa na kujidhalilisha mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi tunapaswa kumwabudu Mungu ambaye ndio ana nguvu na mamlaka kuliko kitu chochote, maana ndiyo kazi ya mikono yake. Sisi ametuumba. Kwa hiyo dhana ya kufundishwa uumbaji ya kwanza ni kutukinga dhidi ya ibada za nini? Tunapaswa kumwabudu Mungu muumbaji. Na umuhimu mwingine wa uumbaji ni kuweka msingi wa ibada ya kumcha Mungu, kwa sababu kama tutajikinga dhidi ya kuabudu sanamu, na ndio maana katika siku ya Sabato kinapatikana kiini cha kuabudu hapo katika siku ya kujifunza tunajifunza uumbaji kwamba Mungu amefanya kazi akastarehe. Na alistarehe kwa lengo gani? Kwa lengo la kutufanya tutathmini kazi yake. Yaani akajenga msingi wa ibada. Ibada inakuwepo kwa ajili ya kutukuza Mungu wa mbinguni kwa kazi kubwa aliyoifanya na anayoendelea kuifanya katika maisha yetu na katika dunia hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunaabudu kwa sababu tunamwabudu Mungu wa mbinguni. Ndio maana kunakuwa na ibada. Ndio umuhimu wa pili. Maana tusingetambua kina na chimbuko letu, tungekuwa hatuna sababu ya kuabudu. Tungekuwa hatuna sababu ya kuwa na ibada. Sasa za nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Umuhimu namba 3 ni swala la ndoa. Uumbaji unagusa habari ya taasisi hii ya familia. Mungu wakati anamuumba mwanadamu alikusudia pia tuweze kuijaza dunia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uumbaji unagusa dhana ya ndoa. Ndio maana tunajifunza uumbaji. Mungu alianza akawaumba wangapi? Yaani tunasema kwamba baada ya kumuumba mwanamke na mwanaume, ambao Biblia inasema kwamba mwanamke na mwanaume Bwana akafanya nini? Aliwaumba. Na hapo Mungu Alimpelekea Adam baada ya kuona kwamba Adam ana uhitaji wa kuwa na mwenzi, Mungu anamtengenezea Adam mwenzi. Maana tukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24 utaona jinsi historia hapo inapoanza. Na Mungu anaweka taasisi ya ndoa kwa lengo la kuijaza dunia, kuiongeza, kuongeza uumbaji. Yaani Mungu ametupa sehemu ya kuendeleza uumbaji, ongezeko. Kama ambavyo alitamka wanyama na ndege wakawa kwa wingi, anamuumba mwanadamu, anasema mwanamke na mwanaume akawaumba na kuwapa mamlaka ya kwenda kuzaana na kufanya nini? Kina chake ni kazi ya mikono ya Mungu ambayo ni uumbaji. Bila Mungu kudhihirisha haya tusingeweza kufahamu. Lakini pia umuhimu mwingine ni kuheshimu kazi ya mikono. Mungu anaamua kuiheshimisha kazi ya mikono. Ni katika historia hiyo hiyo ya uumbaji, baada ya Mungu kuwa amemaliza kila kitu na kuweka Edeni safi, anampa mamlaka na kumpa kazi Adam ya kufanya, kwamba nenda ukailime na kuitunza nini? Bustani. Yaani anaiheshimisha shughuli ya mikono. Kwa ufupi ni kwamba kazi zote tuzifanyazo kwa mikono yetu Mungu anaziheshimisha, maana zinashiriki katika kutengeneza kitu fulani. Maana ni kupitia kazi za mikono tunapata riziki, si ndio? Ni kupitia kazi za mikono tunapata mahitaji, ambayo mahitaji haya yanaendeleza familia zetu ambazo Mungu ameziumba kupitia ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na familia hizi kama hazitapata chakula, kama hazitapata maradhi, kama hazitapata mavazi, zitaendelea kweli? Hivi kama tukikosa chakula kabisa, kuna kiumbe kitaendelea? Hapana. Na chakula kinapatikana vipi? Kwa kazi ya mikono tunazofanya nini? Tunazifanya. Na Mungu anazianzisha wapi? Ni baada tu ya kuumba. Mwenyewe alifanya kazi ya mkono ya kumfinyanga nani? Kwani Mungu alikuwa hana uwezo wa kusema nawe mwanadamu akawa? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa hana uwezo? Alikuwa nao. Kama alitamka awe tembo na akawa, na wewe ukisimama hapo na tembo, nani ana mwili mkubwa? Eti nani ana mwili mkubwa? Si tembo. Kama alitamka tu tembo akawa, nyati akawa, angeshindwa kusema nawe Adamu? Si angekuwa? Na bado Adamu alipoonekana kuwa na uhitaji wa mwenzi, mbona Mungu hakutamka nawe mwanamke? Bado Mungu anasema akampa usingizi, si ndio? Akatoa ubavu, sehemu ya ubavu wake, na akamtengeneza nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu pia alishiriki kazi kwa mikono yake. Jinsi ambavyo ametupa heshima, anataka hata sisi tukaziheshimu kazi ya mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia umuhimu mwingine uumbaji ni kuonesha thamani ya ulimwengu ambayo ipo. Unajua ulimwengu huu, kila kitu Mungu alichokiumba ni cha thamani na kina thamani sana, isipokuwa dhambi ndio inakifanya kionekane kutokuwa na nini? Na thamani. Na kwa sababu dhambi imekuwepo, inapoteza ule uthamani, na lakini bado Mungu ametutafuta kwa kumtoa Yesu Kristo msalabani kuja tena kurenew. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa ninasoma zaidi Biblia nikagundua kuna sentensi mbili zimetumika hapa, ya kwamba Yesu Kristo wakati akiwa msalabani anasema ya kwamba imefanya nini? Imekwisha. Maana ilikuwa mwanadamu apotee total, lakini amekuja kurenew. Yesu anakuja katika mfano wa kibinadamu kama Adamu wa namna gani? Adamu wa pili. Yaani maana yake ni kwamba Mungu pamoja na kuumba kwa awamu ya kwanza, Yesu Kristo anakuja kwa taswira nyingine tena ikiwakilisha uumbaji ule ule wa nani? Wa Mungu. Yaani tunaumbwa upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata leo tunasema tukimkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaumbika upya mioyo yetu inapomruhusu Kristo. Tukamkiri kwa njia ya ubatizo pia tunautangazia ulimwengu, tunavikwa mwili mpya na Kristo, tunaamua kuanza maisha mapya na Kristo kwa kuacha dhambi, kwa maana ya kwamba ule uthamani wa kile Mungu alichokiumba unapotezwa na dhambi tunazozifanya. Kwa tafsiri fupi, mimi ni wa thamani pale ninapoacha kutenda dhambi. Haleluya. Lakini ninapotenda dhambi ninapoteza thamani yangu mimi mwenyewe, ninajishusha nini? Thamani. Na bado Mungu amekuja.
Ameamua kumtuma Yesu Kristo kufa msalabani kwa lengo la kutangaza ya kwamba anatamani kuiumba mioyo yetu tena kwa namna gani? Upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika somo hili la uumbaji tunaweza kujifunza mambo mengi, lakini ninachotamani ukitambue ni kwamba Yesu anatutaka mimi na wewe kumtumikia yeye ambaye ni nani? Muumbaji. Mungu anatutaka mimi na wewe kumwabudu yeye ambaye ni nani? Muumbaji. Mungu anatutaka mimi na wewe kitu cha zaidi, tuweze kuakisi tabia yake na kuiwakilisha vyema wapi? Duniani. Tabia ya Kristo tunaiakisi katika nyanja mbalimbali, katika kutenda kwetu, katika kunena kwetu, katika mtindo wote wa maisha tunapaswa kuakisi tabia ya nani? Ya Mungu. Tusipofanya hivyo, tunaacha kukiri uumbaji wa Mungu kwamba hatujaumbwa ila tumejiumba, na ndio maana tunajiendesha kwa katiba zetu wenyewe. Umeielewa hiyo sasa? Ni kama somo la jana aliyekuwa anafundisha mini skirts, si ndio? Akasema kama unaivaa bila kujua lengo la alianzisha mini skirts, acha, kwa sababu yeye alianzisha kwa makusudi maalum, si ndio bwana? Na wewe unapovaa manake unashirikiana naye, yaani kwa tafsiri fupi, na wewe umekubaliana naye, si ndio hivyo bwana? Unapoacha wewe hujakubaliana naye. Kwa hiyo hata sisi tusipomtumikia Mungu kweli kweli, tusipoakisi tabia yake kweli kweli, tusipomwabudu kweli kweli, tunakataa kukiri ya kwamba hatujaumbwa na nani? Tunakana kabisa kwamba Mungu hajatuumba. Ila kama kweli Mungu ameniumba mimi na wewe, basi na tutoke kuanzia sasa tukafunge vilago kumtumikia kikweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutumike kila mmoja kwa namna yake uliyoweza kubarikiwa. Nenda ukatumike, maana ndio wito tulioitiwa. Mungu atubariki sote na wabariki nyote mliohudhuria katika jina lake Yesu Kristo, amina. Bwana tubariki, tusimame tuombe. Wakati tunapoomba, unaweza ukawa na tafakari pia, ni mahali gani na wakati gani wewe umejaribu kukana katika maisha yako kwamba wewe hujaumbwa na Mungu. Yawezekana unaungana na nadharia ya kutokea na kuibuka pasipo kujua. Yawezekana mimi mwenyewe hapa nilipo ninaweza kuwa ninakiri ya kwamba sijaumbwa, kwa sababu Mungu haangalii kinywa chako kinasema nini. Anaangalia katika chemichemi ya moyo wako na fikra zako kunawaza nini. Yawezekana nikasema Mungu ndio ameniumba, lakini matendo yangu yanakana Mungu sio muumbaji. Yawezekana nikakiri ya kwamba, nikatamka kwamba Mungu ndio muumbaji, lakini fikra zangu zinakana Mungu si muumbaji. Na kama ni hivyo, ufalme wa Mungu unaokaribia tunaukosa. Lakini kama tutajitahidi kumkiri Mungu, ufalme wa Mungu unaokaribia tayari tutakuwa tumekaa chonjo na tutahesabika kuwa watu wa nani? Wamiliki ya ufalme wa nani? Wa Mungu. Mungu atubariki tunapozidi kukaa na tahadhari ya kwamba tusije tukaukosa ufalme huu uliokaribia. Tuombe. Baba yetu mwema, Mungu mtakatifu muumbaji, asante kwa jioni ya leo. Umejaribu kujifunua zaidi kuhusiana na jinsi ambavyo umetengeneza dunia na vyote vilivyomo, na tumetambua ya kwamba yapo makusudi makuu na umuhimu wa fundisho hili la uumbaji katika maisha yetu. Kumbe tunatakiwa kufanya kila jambo tukitambua ya kwamba kiini chake ni wewe uliye muumbaji. Yawezekana ni mahusiano yetu, tukilenga kuwa na ndoa njema kwa sababu sisi ni kundi la vijana, lakini tusipoenenda katika misingi yako tunadhalilisha kazi ya mikono yako, tunaudhalilisha uumbaji wako. Lakini tunakusihi Yesu Kristo katika jioni ya leo na usiku wa leo, utupokee sasa tunapoanza safari hii mpya, maana wewe ulijitoa na kufa msalabani kwa ajili yetu sisi, nasi tunakusihi iumbe upya mioyo yetu tena kuanzia sasa, ili tunapotoka mahali hapa Bwana, hata ikitokea saa yoyote kuanzia sasa ukarejea na ukafika katika masaa haya, basi tuweze kustahili kuurithi ufalme wako. Ndiyo shauku yetu Kristo. Tumetumika, tutaendelea kutumika, lakini tutaumia endapo tutaukosa uzima wa milele.
Tunaomba utusaidie. Lakini tunayo mahitaji kila mmoja wetu. Yupo ambaye ana mahitaji ya kiuchumi, yupo ambaye ana mahitaji na changamoto katika masomo yake, lakini yupo ambaye ana mahitaji na changamoto katika mahusiano yake na uchumba wake na ndoa yake na familia yake. Baba, wote kila mmoja kwa mahitaji yetu tunajikabidhi mikononi mwako. Tunakusihi katufanyie wepesi, nasi tukaendelee kukutukuza katika maisha yetu yote. Asante Yesu kwa kuwa wewe unatupenda. Hivyo tunakusihi endelea kutuongoza hata kesho tuweze kushiriki mbaraka kuisikia sauti yako. Tunaomba kupitia jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Mungu awabariki sana.